Kocha, hongera kwa mchezo, lakini vile vile ungeweza kutupa tathmini fupi, siri ya ushindi wa leo hasa ilikuwa ni sehemu gani?
Kwanza ni maandalizi ambayo tumeyafanya kwenye uwanja wa mazoezi. Tumeandaa timu yetu kuja kushindana na timu ambayo ni bora, na ndio maana mmeona kile ambacho kimetokea. Wachezaji wetu wameweza kuuliza maswali ambayo wameshindwa kuyajibu, na ndio maana mwisho wa siku tumepata matokeo.
Kipindi cha kwanza inaonekana mliweza kuanzia chini sana tofauti na kipindi cha pili. Sehemu gani ambazo mliweza kuona kuna mapungufu, mwisho wa siku mmeweza kuzifanyia kazi?
Ya kwanza kabisa sio kuanzia chini, ni kutokana na ubora ambao tulikuwa tunacheza nayo. Wana wachezaji ambao ni wazuri, wana quality nzuri, kitu ambacho kilikuwa kinafanya wachezaji wetu wanachelewa kuingia mechi. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea, tulikuwa tunajaribu kuona namna tunaweza kuwaelekeza, tunazidi kuboresha. Na kipindi cha pili tumeshauriana na mwalimu, tumefanya sababu mbili ambazo zimekuja kutoa matokeo kutokana na yale ambayo tulikuwa tunayaona kwenye mchezo.
Pointi tatu za ushindi leo hii kuelekea katika ubingwa wa ligi ya wanawake, kwenu nyie inawafikisha katika sehemu gani?
Inatoka sehemu nzuri, inatoka sehemu nzuri kwa maana maandalizi, hatukuanza msimu vizuri. Kuna mechi ambazo tulipoteza na zingine tulipata sare, lakini kwa sasa hivi kila mmoja nadhani timu anaiona. Timu ipo tayari kushindana, timu inacheza kwenye tempo nzuri, mwalimu anafanya kazi yake vizuri kusaidia na benchi la ufundi, na pengine labda niwaahidi mashabiki wa klabu ya Yanga, huu ndo wakati ambao tunahitaji kuchukua kila ambacho tumekipoteza. Kwa hiyo kila ambaye tufunga raundi ya kwanza akija aje vizuri. Yeah, otherwise atakutana na hichi ambacho amekutana nacho Simba.
Okay, inaonekana kwamba Simba na Yanga tempa yenu inakuwa ni nzuri sana endapo mkutana na wapinzani wenu, lakini JKT huwa wanakuwa wanapaga sana changamoto, mnaenda kukutana nao na katika hivi mechi za hivi karibuni, mmejipangaje?
Yeah, kwenye Samia Women's Super tumeweza kushinda mchezo wa finali dhidi ya JKT. Hatukushinda kwa bahati mbaya, tulishinda magoli matatu. Ukisikia timu imeshinda magoli matatu maana yake sio bahati mbaya. Ni timu ilikuwa imezidiwa kila sehemu na ndio maana tukashinda ule. Na sasa hivi baada ya JKT kazi itakuwa ni ile ile. Tunaenda kushinda tena kwa mara nyingine, kwa sababu ubora wa timu yetu ndio unatupa nguvu ya kuweza kuzungumza na wazungumza sasa hivi.
Neno lako la kuambia mashabiki wa Young Africans?
Waendelee kutupa support. Wa nyuma yetu tunawapenda sana. Tunafanya kazi mchana na usiku kwenye jua na mvua, lengo ni kutengeneza furaha yao. Tunaushukuru uongozi wa klabu ya Yanga wanatusupport sana. Na wao wasikae mbali na sisi, wakae karibu yetu kwa sababu huu ndo wakati wao wa kufurahi.
Shukrani sana.
Nashukuru.